Looking what we did this week. Eh? We are not time to rest, we are not time to prepare. And even I need to make rotation with the players, because before Jerry being a football player is a human being. And he has family, he has tiredness, he has problem, like everybody of us. But I repeat, when you are inside the pitch, if Jerry make a mistake, aye, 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 eh? Nobody care about that. And it's difficult, but I'm happy and lucky to have a group of players really very professional, very positive. They like to training, they like to fighting, and they accept all my decision or the technical team decision. And you can ask him to Jerry how is the ambiance in the group, and everybody is ready to play, everybody is ready to be in the bench, and everybody is ready to be in the stand. Because my philosophy, and I think it's for the Wananchi, the most important is the team. It's no ni Gamondi, ni Jerry, ni Bakarini, no, no, it's the team. And we need to fight in as a team. And this is the positive point for me to manage this situation. But as a coach, I need to know everything. That we have some small injuries, we have injuries, we have problems, we have player tires, we have everything. And tomorrow we need to put the best team, because when you coaching Yanga, it's no more than 3 points. You need to win the game. And we try to do our best. Don't forget, I have more than 25 years in this game. I'm coaching in more than 10 countries in Africa. And give me the experience you cannot learn from the university for the coaching courses. You must follow the experience. And now I'm getting this experience to know the Tanzanian league. And I love to learn. I made a mistake, eh? Like everybody. I make a mistake, but from the mistake we learn. I say we never lose. The other day we learn. Eh? We learn. We have 26 games ahead. I told to the players, we lost one game. No, no, not the end of the world. But we need to learn, and we will manage this in the best way. I hope. It's my job to manage this situation. Yeah. No afraid, no concern. Because our type of football, I show which type of football we are able to play. Eh? When we play in the National Stadium against Kaizer Chiefs, when we play in Chamazi, you see. And when you play a football like a ball possession, football offensive, you need to make short passes, good combination. And did you see the other day? One time they passed the ball, I think one assist, and the ball running like, I don't know, they make like this, boom. And the player need to think in too much before receive the ball, because you don't know how they will come the ball. And for the team who kick and run, it's more easy. And to destroy is much, much more easy, like to build. I asking you, for example, who is more difficult, to build in a house or to destroy a house? Yes. But the people, why he paid the ticket? The sponsor, why put the money? Because more people come into the stadium to watch good football. And this I try to say the referees, I'm not criticize, but please protect the football. Because the people want to see goals, want to see good passes. No, they don't want to see kicking and run, or kicking and shoot the ball away and wasting time, the goalkeeper get the ball and nobody close to him and looking like he will die. It's not football that. Yes, okay, get result. But I think you are not happy. It's for that I say, I'm not complaining, but I'm concerned. Good people, good pitch can give good quality to the game. And everybody must happy. Even if you kick and run, which is legal, eh? Kick and run is legal. But you can play better. Eh? This is my issues. It's not criticize. I don't want criticize and polemicize with the referees, nothing. But please protect the team who want to play football.
Mambo zenu, tumezungumza vitu vingi sababu mechi iliyopita haikuwa nzuri kwetu na tumepoteza. Kwa hiyo tunajua umuhimu wa mechi ya kesho. Kwa hiyo tumekaa na kutulia na tunataka matokeo mazuri katika mchezo wa kesho. Tumeelekezwa na mwalimu kwa sababu mwalimu ndo anaona na ndo anajua kipi tufanye ili tuende kufanya vizuri katika mchezo wetu dhidi ya Geita. Haijalishi uwanja gani, lakini Makubwa kabisa ambayo tunazingatia kutoka kwa mwalimu, maelekezo ya mwalimu. Kama ulivyosema, kwa kujua maana halisi ya timu kubwa, jinsi zinavyohitaji matokeo, haijalishi umekuwa muda gani, haijalishi umepumzika vipi, lakini timu kubwa siku zote inahitaji result nzuri. Ipo hivyo. Kwa hiyo sisi tunalijua hilo, kwa kulijua hilo, kwa hiyo tunajitahidi kukaa na kutuliza akili zetu, japokuwa tutafanya mazoezi kwa muda mwafaka au kufanya vizuri. Kwa hiyo tutajipanga kiakili na kutuliza kila kitu ili kufanya vizuri katika mchezo wetu. Siamini kama kuna mashabiki wangu ambao wamekata tamaa kwa mechi moja, kwa sababu wanaijua timu yao na wanaipenda, na mimi pia nawajua vizuri mashabiki wa Yanga. Sidhani kama wanaweza kukata tamaa kwa mechi moja, na wanaelewa kabisa kwamba mchezo unaofuata tunaenda kupata matokeo mazuri.
Kuna pressure mara baada ya mtani wenu kushinda jana?
Hapana.
Hamna pressure.
Hapana, kwa sababu ligi ndio kwanza, mechi ya 5 na 4, kwa hiyo ni ndefu sana. Haihitaji pressure. Ukijipa pressure saa hizi hutaweza kufanya vizuri katika mchezo unaofuata.
Pengine kwenye wachezaji kupoteza mchezo kwenye siku za mapema hivi ni alert ya kuelekea kwenye mechi zinazofuata.
Hii ni alarm, tuseme ni alarm na kushtua kwamba ligi sio rahisi, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba timu kubwa haifungwi, na sio kweli. Mpira upo hivyo, hakuna timu ambayo isiyofungwa, sio Tanzania, duniani. Kwa hiyo ni sehemu ya kupoteza na imetushtua kwamba tuamke na tufanye vizuri zaidi. Okay, sidhani kwamba hata Geita mwenyewe anakuja afikiri kufungwa na Yanga. Kwa hiyo namaanisha kwamba hakuna timu ambayo inaenda kucheza kwa kutarajia kufungwa au kupoteza mchezo. Kwa hiyo tunaahidi washabiki zetu ni kushinda, labda mengine yatokee, lakini focus yetu sisi tumepata 3 point kwa sababu mchezo uliopita hatukufanya vizuri.